Wakasema kwamba wachezaji wanadai bonus ambazo hawajalipwa na klabu. Na klabu ilisema kwamba haina pesa ya kulipa hizo bonus, instead of wanasubiri CAF wawalipe ndo wafanye nini? Wawalipe wachezaji. Kwa hivyo waliwaambia wachezaji watalipa, I think end of this month CAF wakishalipa. Lakini wote tunafahamu kwamba CAF huwa wanalipa pesa immediately mara baada ya mashindano. Na mashindano yameisha na CAF tayari wameshatangaza msimu mpya. Nyinyi si waandishi wa habari, maanake mnafuatilia. CAF wametangaza msimu mpya. All I know, or what I know is CAF huwa hawawezi kutangaza msimu mpya kama kuna vimeo ambavyo wamebaki nao. Mpaka wanatangaza msimu mpya, that means wamesha clear air na vitu vyote ambavyo wanatakiwa kufanya. Kwa sisi tunaamini, tuna guts za kusema kwamba CAF wamelipa hizo pesa na pesa zimeingia kwenye akaunti ya Simba Sports Club. Hii inamaanisha kwamba CAF wameshamaliza majukumu yao kwenye msimu huu. Lakini cha ajabu mpaka leo dakika hii ambayo tumekaa na nyinyi hapa tunazungumza this minute, wachezaji bado hawajalipwa hiyo bonus. Tunajiuliza bonus hii anayedaiwa ni Mo au inadaiwa club? Katika mazingira hayo bonus hii anadaiwa Mo? Ni club ndio inadaiwa, si ndio? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo haviko sawa. Haya ni maswali ambayo viongozi wa Simba Sports Club wanapaswa kujibu. Ndugu waandishi, stahiki hizi hadaiwi mwekezaji, badala yake naomba niseme wanaodaiwa ni klabu. Kama wana maneno tofauti na haya tunayosema, they need to tell us. Wanapaswa kutoka na kutuambia kwamba huu sio ukweli wa hiki ambacho nyinyi mnakifikiria au mnacho. Ndugu zangu waandishi wa habari, kuhusu viongozi wa Simba Sports Club, ni muhimu sana kuwa na viongozi, kuwa na uongozi shupavu unaoongozwa na maadili, uadilifu na nia ya dhati ya kuleta maendeleo kwa wanachama wake na sio kuleta migongano. Ni wajibu wetu na wajibu wenu nyinyi kama waandishi wa habari kuhimiza mtazamo wa kujenga, kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja ili kudumisha hadhi ya klabu yetu na kuinua kiwango cha soka ndani na nje ya nchi yetu. Kwa kipindi hiki chote Mohamed Dewji amekuwa akijitolea kwa dhati kwa zaidi ya miaka 30 kuhakikisha klabu ya Simba inapata mafanikio. Ni muhimu sana kwa uongozi wa Simba kuwa wa kwanza kutambua mchango wa mtu huyu badala ya wao kuwa wa kwanza kumkatisha tamaa kwa maslahi yao binafsi. Sisi wana Simba, na ninaamini, I have all the guts to say sisi, kwa sababu huu ni ujumbe wa wanasimba wengi. Kama mko kwenye social media, mko mahali kote, mmeona kuna wengine wameshaanzisha kampeni ile ya kwamba tutaenda kinyume na yeyote anayeenda kinyume na mwekezaji. Kuna hiyo kampeni ilikuwa inaendelea. Kuna wengine wamesema mmegusa pabaya. Hii maana yake ni nini? Kwamba sisi wana Simba tunaona kile ambacho amekifanya kutoka misimu mingapi ya nyuma huko tuliokuwa nayo, na mara baada ya yeye kuingia kwenye nafasi yake ya uwenyekiti ni vitu gani ambavyo amevifanya. Kwa hiyo tunaomba viongozi wetu, iwe muhimu sana kwao kama viongozi kutambua mchango wa huyu mtu na sio kumkatisha tamaa. Sisi wanasimba hatutaruhusu hilo. Sisi wanasimba hatutaruhusu hilo. Kama kuna jambo lolote ambalo haliko sawa, viongozi wanajua wazi kwamba sehemu hilo kitu hicho hakiko sawa. Wao wanafahamu sehemu sahihi ni kwenye mkutano mkuu na si vinginevyo. Wanajua kabisa kwamba sehemu sahihi ya kuaddress any issues especially zinazomhusu mwekezaji. Kama ana weaknesses ambazo zinaleta mtafaruku au zinaturudisha nyuma sisi, sehemu sahihi wao wanajua ni kwenye mkutano mkuu, kwa sababu mwekezaji amepitishwa na mkutano mkuu na atatolewa na mkutano mkuu, sio vigenge vichache vya watu wachache wachache ambao viongozi wetu wanathubutu kukaa nao kujenga au kutengeneza mentality yao ya kwamba oh, pambaneni tumtoe Mo Dewji sijui kwa sababu anasusa sijui. Huko sio sehemu sahihi. Hao wanaoongea nao sehemu sahihi ni mkutano mkuu. Sababu ya kwa nini mkutano mkuu, ibara ya 18 Ibara ndogo ya pili inasema hivi: mkutano mkuu ambao umeitishwa kwa kufuata masharti na katiba ndio wenye mamlaka ya kufanya maamuzi, na maamuzi yanayotambulika kikatiba yameainishwa kwenye ibara ya 28. Sielewi viongozi wetu wanapokuwa wako bize kukaa au kukusanya wanachama wachache wachache wanamaanisha nini, wakati wakijua kabisa sehemu sahihi ni kwenye mkutano mkuu. Ndugu wanahabari, moja ya faida kubwa sana ambayo Simba Sports Club tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu ni kuwa na mwekezaji mzalendo, mwanachama na shabiki namba moja wa Simba Sports Club kwa zaidi ya miaka 30 sasa. Hatuna budi kutambua na kuthamini mchango mkubwa anaotoa kwa klabu yetu na mabadiliko makubwa aliyoyaleta kwenye soka nchini Tanzania. We all agree kwamba yeye ni game changer. Yaani tuwe tunakubali au tunakataa, yeye ndio game changer wa football, wa soka hapa nyumbani. Ameanza mbali, ameanza na Simba mbali kabisa. Yeye ndio mtu wa kwanza kuintroduce mishahara kwa wachezaji. Yaani the time wachezaji wanafungua macho wanajua kumbe mchezaji anapaswa kulipa. Ni yeye, I think alianza kulipa 6,000 eh? Sijui 6,000, sijui 60,000 ndio ulikuwa mshahara mwaka 2006, right? Ndio ulikuwa mshahara mchezaji kwa mara ya kwanza anapokea. Akatambua kwamba kumbe mchezaji anapaswa kupokea mshahara. Akatambua kwamba kumbe football ni kazi, ni ajira kama ajira nyingine. Niwaombe sana waandishi wa habari na wadau wa soka kwa ujumla kuendelea kuhakikisha umoja na mshikamano, kuendelea kusimamia na kuhakikisha umoja na mshikamano badala ya kuendekeza chuki au migogoro isiyo na msingi wa kweli. Tushikamane na kusimamia haki, ukweli na maendeleo ya soka, na maendeleo ya soka la Tanzania kwa ujumla. Tukumbuke kuwa Simba ni mojawapo ya alama ya taifa letu. Tunapaswa kuilinda, kuikuza na kuipa heshima inayostahili. Ndugu zangu waandishi wa habari, sisi hatujaanza kuzungumza na nyinyi leo. Hatujaanza leo. Hii sio mara ya kwanza. Nafikiri kwa mara ya kwanza kukaa na nyinyi tulikaa, wale ambao tulikuwa nao by then tulikaa, I hope ilikuwa Mei, eh? Tulikuwa na ile movement, of course sisi tulisema movement, lakini huko nje waliipa jina la movement Ondoa Mangungu. Our movement haikuwa inamaanisha kumuondoa mwenyekiti. Movement yetu ilikuwa inamaanisha kudai haki hii ambayo leo tutaenda kuisema tena hapa. Ilikuwa kushinikiza kupewa mkutano mkuu wa dharura ambao kwa muda mrefu hatukuupata. Mkutano mkuu ule ulikuwa na maana ya kwenda kuaddress changamoto zetu ambazo tunaziona, na kwa sababu katiba haitufungi sisi, haifungi wanachama na mashabiki kuzungumza na vyombo vya habari au kudemand kitu chochote. Moja ya haki yetu mmeiona kwenye ibara hapa ni kupewa taarifa za Simba Sports Club na Simba Sports Club Company Limited. Kwa taarifa ambazo tuna demand sisi ni taarifa ambazo ni haki yetu kuzipata. Na tunazipata wapi? Hatuzipati kwa hearsay, hatuzipati kwa vikosi vichache vichache kuwekwa huko, tunazipata kupitia mkutano mkuu. Na katiba yetu inatuambia tuna mikutano mikuu ya aina hizi mbili. Tuna mkutano mkuu wa kawaida na tuna mkutano mkuu wa dharura. Mkutano mkuu wa kawaida, mkutano mkuu wa dharura unaweza kuitishwa na bodi ya wakurugenzi pale wanapoona kwamba kuna umuhimu wa kufanya hivyo. Lakini mkutano mkuu wa dharura unaweza kuitishwa na wanachama pale wanapoona kuna umuhimu wa kufanya hivyo. How do we go then kwenye kuitisha mkutano mkuu? Tunatakiwa tuwe na akidi ya watu ambao wanatimia kuitisha mkutano mkuu. Way back tulifanya hicho kitu, tulitakiwa kuwa na saini ya wanachama wasiopungua 1,000 na nafikiri tulifikisha wale wanachama, right?
1000. Tulifanikiwa.
Yeah, tulifikisha wale wanachama. Tuliomba kwanza, tuliomba kwa sababu tulijua watatubania kufanya mkutano mkuu, tukaomba maandamano ya amani, tukapeleka barua polisi, wapi, who knows, barua polisi walitoka wakatujibu, eh? Tulipambana sana na polisi, wakatuambia haiwezekani na nini, lakini viongozi wetu walikataa pia kubariki hata ule mkutano mkuu.
You can't believe tulikuwa tunapishana pale Central na viongozi. Sisi tunafika Central tumeitwa, tunaambiwa viongozi wetu wametoka. Lakini that was not enough. Mwenyekiti alitukataa mbele ya media akasema sisi ni wahuni, hatutambui, ni kikundi cha wahuni na yeye hawezi kuvunja imani ya wale wengi waliomchagua. Mwenyekiti, sisi tunakuambia sisi sio wahuni. Sisi ni watu wako. Na ninarudia hii kauli nilisema wakati ule kwamba mtu mzima akivuliwa nguo anachutama. Nimeona press, I mean interview ya mwenyekiti.